Mzozo wa ardhi umekuwa ukiwakosesha usingizi wakazi wa Pandamiti katika wadi ya Matulo, eneo bunge la Webuye Magharibi, ambao umetoa matokeo yenye majonzi.
Kuona kule kutoto kulikuwa kuna chinja watoto.
Hali ya simanzi imeendelea kuwakabili wakazi hao na wengine kuonyesha furaha ya kulipiza kisasi kutokana na mauaji ya jamaa mmoja aliyeuawa na umati wa watu siku ya Jumatano kwa madai ya kuhusika na mauaji ya nduguye siku chache zilizopita. Mshukiwa anadaiwa kuhusika na mauaji ya nduguye kuhusu mzozo wa ardhi baada ya ubishi kati ya jamaa hawa, ambapo mwili wa nduguye ulipatikana siku chache kwenye shamba la miwa katika hali ya utata.
Kwa sababu ya hali na watu vile wamekaa, wamekuwa na
Tamaki.
hasira na wakaamua kumuua ndugu yake ambaye amekuwa ni suspect.
Siku chache baada ya tukio hilo, kichwa cha mwenda zake kilipatikana kwenye choo kimoja baada ya uchunguzi wa kina kilichopelekea mshukiwa huyu kuuawa kinyama na raia wenye hamaki. Hata hivyo, baadhi ya wakazi wameikashifu hatua hiyo ya kuuliwa kwa mshukiwa mkuu, wakisema ingekuwa bora kwa mshukiwa huyo kuzuiliwa na maafisa wa polisi ili kutoa maelezo zaidi kuwahusu walioshirikiana naye katika mauaji hayo ya kinyama.
Hawangemuua, wangemshika tu, alafu atambue alikuwa na nani.
Tumeshuhudia kwamba ni yeye na suspect pia yeye ameuawa, lakini mimi nalaani hiyo kitendo kwa sababu wangemwachilia, tungefuatilia tujue wakina nani walihusika kuua huyu kijana, kwa sababu wameua. Sasa suspect ama kufuatilia kwa haya mambo itakwama hivyo.
Mwili wa mshukiwa huyo pamoja na kichwa cha marehemu vimehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali ya Webuye. Emmanuel Wekesa, Balozi TV.